Profesa Esron Karimuribo, ni mkurugenzi kwenye kurugenzi ya uzamili, utafiti, uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa siku ya leo tuna bahati ya kuweza kuandaa semina kwa ajili ya mafunzo ya wasindikaji wa vyakula mbalimbali kutoka ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro, na lengo kubwa ni kwamba kama moja ya kazi tunayoifanya ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni kuweza kuhakikisha kwamba kazi zetu za tafiti na teknolojia zinawafikia walengwa wetu.
Naam.
Lakini pia ni kwamba tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunawaunganisha na wale wataalamu na huduma zinazopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa mfano, siku ya leo wapo wasindikaji wa vyakula, juisi, unga, mboga mboga, matunda na kadhalika, ambao unahitaji huduma yetu, iwe ni kwa mfano kuhakiki ubora na pia kuweza kuwasaidia katika kupata ithibati ya taasisi inayohusika na kuthibitisha ubora ambayo ni TBS. Kwa hiyo ndio maana tumekusanya hawa watu ili tuweze kutoa huduma kwao ya mafunzo, waweze kufanya vizuri zaidi, ili waweze kuongeza kipato chao, lakini pia wachangie katika kipato cha taifa. Asante sana.
Naitwa Doreen Ndossi, ni mhaulishaji ama ni mratibu wa uhaulishaji wa teknolojia na ushauri wa kitaalamu hapa chuoni, Chuo cha Sokoine cha Kilimo. Kwa kifupi, hii semina tuliyokuwa nayo leo ilikuwa ni kwa ajili ya wanaozalisha bidhaa mbalimbali kutokana na kusindika aina tofauti tofauti za vyakula. Na hii imeletwa kwa mfumo ule ule wa kutafakari kwamba chuo chetu kina tafiti nyingi na zile tafiti zina matokeo mazuri na teknolojia nzuri ambazo tunatamani ziwafikie walengwa, mojawapo wakiwa ni hawa wazalishaji ambao tumekuwa nao leo. Kwa hivyo wale wanavyohitaji teknolojia zetu na sisi tunavyozitengeneza kutokana na tafiti mbalimbali, zinapowafikia ndio sisi lengo letu sasa la kufanya tafiti linakuwa limefikiwa. Kwa hivyo kuna kitengo kidogo kimeanzishwa kinaitwa SUA Innovation Hub, ambacho kile ni kitovu. Tunatarajia kwamba kila teknolojia nzuri ama ubunifu mzuri unaotengenezwa hapa chuoni unaweza kuwafikia walengwa kwa kupitia kile kitovu, na inakuwa rahisi sasa kwa wale watumiaji wa teknolojia kutoka kila eneo wakija, wakifika pale kwenye SUA Innovation Hub, ni rahisi kuelekezwa kutoka pale sasa kwamba kwa hitaji hili la teknolojia hii ama kwa ubunifu huu unaohitaji, ukionana na idara fulani itakusaidia, ama ukienda chuo fulani, kwa sababu tuna ndaki tofauti hapa chuoni, kwamba ukienda labda kwenye ndaki ya kilimo watakutatulia tatizo lako, ama ukienda idara fulani iliyoko kwenye ndaki fulani watakusaidia. Kwa hivyo hawa ni mojawapo tu, lakini tunatarajia kufanya mafunzo kama haya mengi sana kulingana na uhitaji wa vikundi tofauti tofauti. Na uzuri wa kufanya kwa vikundi ni kwamba tunapeleka elimu hii kwa watu wengi kwa wakati mmoja, tofauti na kufanya kwa watu mmoja mmoja ama kwa kampuni moja moja.
Mimi naitwa Dr. Beatrice Mgaya Kilima, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, na leo tunatoa mafunzo kwa wajasiriamali au wasindikaji wa vyakula katika mkoa wa Morogoro, na mafunzo haya yanalenga kuwaongezea uwezo wa kuweza kuzalisha vyakula ambavyo vitakuwa na ubora na usalama kwa ajili ya afya za walaji. Lakini pia mafunzo haya yatachukua siku mbili. Siku ya kwanza ni siku ambayo tunawafundisha kuhusu uzalishaji, kanuni bora za uzalishaji wa chakula, na baada ya hapo tutawafundisha ni jinsi gani wataweza kupata nembo ya ubora kutoka katika shirika la viwango Tanzania TBS, ili waweze kuongeza wigo wa masoko ya bidhaa zao, lakini pia waweze kutoka katika nje ya mipaka ya mkoa wetu, lakini na nje ya Tanzania.
Mm.
Mimi naitwa Ibrahim Diwani, nina kampuni ambayo inaitwa MUDE, ambayo kirefu chake Mushroom Development Enterprise, ambayo nimejiunga na Kongano la Usindikaji vyakula la Morogoro. Na sisi tumeitwa kwenye haya mafunzo, tumefaidika kuelewa kwanza jinsi ya kuzalisha chakula bora ambacho cha kiwango ambacho kitakuwa hakina madhara kwa watumiaji. Tumejifunza jinsi ya kuelewa chakula nani, kuchanganua sehemu gani za chakula zinakuwa na matatizo ya ambayo yanaweza kuleta.
Yangu ni Monica Yohana Secharo, natoka kampuni inayoitwa Sechi Food Product. Mimi ni mkurugenzi wa kampuni hiyo, na cha kufurahisha ni kwamba kampuni ya Sechi imejiunga na kongano la wasindikaji Morogoro. Shughuli zetu tunazalisha mazao ya nafaka, mboga mboga na matunda. Katika semina hii nimejifunza mambo muhimu matatu. La kwanza, nimejifunza namna kuzingatia usafi wakati wa uzalishaji. Pia ni namna gani naweza kuzalisha bidhaa bora na namna ninavyoweza kuingia katika ushindani wa soko. Na jambo la tatu ni namna kuzingatia sheria katika ufanyaji wa biashara au uzalishaji.